Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa tuko na audio ya mmoja kati ya Wakenya. Huyu ni mwananchi kutoka nchini Kenya 254, ameamua kuzungumza kuhusiana na situation ambayo sasa hivi ina trend sana huko mitandaoni. Ni situation ya suala la DIAMOND kuto kuperform katika show ya Furaha City Festival usiku wa kuamkia leo, na jambo ambalo limetokea ni kwamba WILLY POUL alianzisha fujo. Umeona bwana, so wadau wengi sana kutoka Kenya wamekuwa wanagazabu kwa sababu hawajapata nafasi ya kumuona DIAMOND akiperform. Unaelewa kwamba watu walilipia tiketi za bei kali kwa lengo tu la kumuona DIAMOND akiwa on stage, lakini at the end of the day ni kwamba WILLY POUL ameanzisha fujo, show ikaishia hapo, DIAMOND akashindwa kuperform kutokana na matatizo ambayo yameonekana baada ya zile fujo, ikaonekana kwamba sio sehemu salama, security wise haiko sawa, ikabidi DIAMOND atoweke eneo hilo na aendelee na ratiba nyingine. Kwa hiyo baada ya hayo yote ni kwamba ikabidi tu wale waandaaji wa tamasha, organizers wa Furaha City Festival watoe tamko kwa kuomba radhi na kuwaomba radhi zaidi mashabiki ambao hawajapata fursa ya kumuona DIAMOND akiwa on stage akiperform, kwa sababu yeye ndo alikuwa main act, lakini kulikuwa kuna mkanganyiko ambao ulitokea ambao tumeshaelezea katika video takriban tatu katika channel humu kuhusiana na situation jinsi ilivyokuwa. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kuna Mkenya hapa amezungumzia swala hilo pia, nataka hapo msikilize na the way ambavyo baadhi ya watu walivyoreact kuhusiana na Mkenya huyu alichokisema kuhusiana na sakata zima ambalo limetokea na situation jinsi ilivyo kwa sasa hivi huko mitandaoni baada ya hii issue ku happen. Bwana, so hebu tumsikilize mshikaji kwanza alafu tuendelee.
Yo, this is serious, very serious. Naona Wakenya wengi wanastumu sana DIAMOND ati DIAMOND alidisrespect event organizers ama DIAMOND amerespect watu wa Kenya. Mazee, wacha tuseme ukweli. Hapa ni shida, mwenye leta shida hapa ni WILLY POUL. WILLY POUL alikuwa anatafuta kiki na DIAMOND na amekuwa akitafuta kiki kutoka kitambo for a very long time akitafuta kiki. Mwanzo alikuwa anavaa kama DIAMOND, alikuwa anajifanya kama DIAMOND mpaka kajiita WILLY POUL msafi. Mazee, show ikiorganiziwa kuna protocol, kuna venye zimepangilio zimewekwa, huyu ataperform time hii, huyu ataperform time hii. WILLY POUL akatoka akaforce kuingia stage, kumaanisha alikuwa na force issues, mnanielewa? Alikuwa na force kuingia stage na akakatazwa, kwa sababu hapo ni kwao Nairobi, lazima angepata home support. Hiyo ni lazima angepata home support. WILLY POUL angetulia aperform time yenye aliwekewa, haingekuwa na hii shida mazee. Wasanii wana perform kila mahali, lakini wana perform kulingana na time wenye umewekwa. WILLY POUL, acha kutafuta kiki na DIAMOND mazee. Wewe fanya kazi kwa bidii, mwanzo hauna talent. Si ati mimi si support wasanii wa Kenya, I do support Kenyan musician. Mi support sana muziki za Kenya, lakini kama makosa imefanyika lazima tuseme na ukweli patikane. Huyu jamaa alikuwa ameplan hii mpango before, alikuwa ameplan akasema, mimi nitaenda kusabotage DIAMOND akiperform ndio mimi nipate kiki. Hii ni kiki. WILLY POUL, imba bwana, push ngoma zako. Ukitaka DIAMOND muende polepole, mwambie bro, tufanye collab, mi niko na pesa fulani bro, nisaidie, na hatakubali. Si ati kuleta maibu. Hii ni aibu, na najua unasapotiwa kwa sababu we ni mtu wa Kenya, lazima watakusupport, lakini ulifanya vibaya. Hiyo ndio ukweli. Kiki haitafutwi vile ulikuwa unatafuta, na hiyo ndio ukweli, na hakuna mtu atakwambia. Wote watasema DIAMOND amefanya vibaya, DIAMOND amefanya. DIAMOND hajafanya kitu yoyote mbaya. DIAMOND hakusabotage WILLY POUL akiperform. DIAMOND angefanya vibaya, angeenda time WILLY POUL ana perform na sabotage, hiyo ndo DIAMOND angefanya vibaya. Lakini WILLY POUL ameenda wakati DIAMOND anataka kuperform, ati DIAMOND hawezi perform nyuma yake, bla bla, mambo mingi bro. Hiyo show organizers ndio walipanga hivyo vitu maze, na amelipwa aende kuperform. Kama alikuwa anataka perform ndio DIAMOND aperform, angeambia watu, si kuleta aibu, angesema in prior wakati ameitwa amelipwa, hata angesema mi ili nikuje kwa hiyo show yenyu lazima nita perform time hii, lazima nita perform ndio DIAMOND aperform, ama DIAMOND ata perform ndio mimi ni perform. Kama watu wangekataa, angeachana nayo, angekataa kujiingiza kwa hiyo deal. Lakini WILLY POUL alijiingiza, alikubali kuperform kwa sababu alikuwa anataka kiki.
Na hiyo ndio ukweli. Ati mwambieni huyu jamaa ukweli. Eh? Naona watu wengi sasa DIAMOND this, DIAMOND that, DIAMOND, acheni, acheni, acheni uchuki. DIAMOND has really worked hard. DIAMOND amebeba bandera ya East Africa juu, si ya Tanzania peke yake, East Africa juu. We are East African community, bro. Let us appreciate kazi ya DIAMOND amefanya wa Kenya, si chuki left, right, center. We support our Kenyan musician, lakini kwa njia ya halali, si kwa njia ya kudanganyana, bro. Si hakuna mtu atakubali ati akitaka kuperform mtu fulani pia anakuja analeta kelele. Hata mimi kama mimi ni msanii nitatoka, kwa hiyo sita perform, nitatoka na niende. Kwa hivyo unyinyi ndio WILLY POUL ndiye alifanya vibaya, si DIAMOND Platnumz. DIAMOND alitoka kwa stage kwa sababu ya aibu, na hiyo ndio ukweli. Mtu atasema hiyo hakuna, kwa sababu nyinyi mnaona DIAMOND alifanya makosa.
Yeah, so huyu ni Mkenya na anaonekana yuko very conscious minded, yani akili yake iko sawa kabisa kwa jinsi ambavyo situation ilivyo. Kwa mujibu wa vitu ambavyo tumefuatilia kwa undani sana, tumekuja kugundua kwamba WILLY POUL bwana ana hayo mambo ya kutafuta kiki tokea huko Kenya kabla hata ya DIAMOND kuwepo wala nini, ni kwamba amekuwa na hizo tendency za kufanya makiki ya hapa na pale. Sasa hii alivyoona kwamba DIAMOND na yeye wote watapanda stage moja, akaona ndo opportunity ya yeye kuitumia ili aweze kutrend, na ndo maana akaanzisha hizo fujo purposely, ili mradi tu azungumziwe. Of course utazungumziwa, hii will be a 5 minutes of fame, yani utazungumziwa siku ya leo na kesho, then baada ya hapo utarudi kwenye msoto, hakuna mtu ambaye atajali tena kuhusu wewe. So hivyo ndo inavyokuaga. So ngoja tuone hii issue, huu upepo utaishia wapi, lakini kuna Wakenya wameshaanza kunotice kwamba show ya DIAMOND Platnumz ameshindwa kuperform kutokana na mawenge ambayo yameonyeshwa na WILLY POUL wakati DIAMOND anataka kupanda on stage, na hiyo ikasababisha DIAMOND kutokupanda kabisa. Na hii ni lazima tumpe props Sallam SK. Sallam SK ameonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko na msimamo, anajitambua na anajua kabisa thamani ya msanii ambaye yeye ana manage, na ndio maana akaamua kumuondoa msanii wake pale baada ya kuona kwamba kuna mambo fulani ya Kiswahili. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna watu wengi sana wamekuja kumpongeza huyu jamaa ambaye amezungumza hayo, ameona kwamba okay, at least kuna Mkenya ambaye yuko reasonable na sio tu watu kufoka foka. Kwa sababu Wakenya bwana, tumeona kwamba siku hizi bwana, tokea walivyoanzaga mambo ya maandamano, wamejiona kama vile ni manunda sana, kwa kila kitu kidogo tu lazima watalipuka na kujifanya kwamba wanataka ngoli, wanataka shari, wanataka ugomvi na vitu vingine kama hivyo. Lakini at least kuna Wakenya ambao wako conscious, wametuliza akili, wanaangalia, wanachuja mambo na sio kukurupuka na kuanza kufokafoka mitandaoni. So huyu hapa amezungumza hayo, unaungana naye au unapingana naye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.